Halo.
Mambo vipi mpenzi?
Poa tu, umeshindaje?
Salama kabisa. Vipi hali yako?
Mimi niko salama, namshukuru Mungu.
Leo ulikuwa na dharura gani?
Ah, muda unanipigia nilikuwa na wageni hapa nyumbani.
Ah, wageni gani hao?
Alikuja mama pamoja na mdogo wangu.
Ah, kumbe. Sasa mbona hata hujawapa simu niwasalimie?
He? Hebu acha hizo bwana. Sasa nawapaje simu? Bado kwanza bwana, mpaka wakujue rasmi.
Ah, sawa bwana. Kwema lakini?
Ya, ni kwema. Walikuja tu kusalimia na nimefurahi sana kuwaona. Yaani siku yangu imeenda poa sana.
Eti ndo vizuri kama ni hivyo.
Basi acha mimi nilale, nimekupigia tu nikutakia usiku mwema mpenzi wangu.
Sawa mpenzi. Hata hivyo mimi mwenyewe niko najiandaa kulala hapa. Kwa hiyo nakutakia usiku mwema, ulale salama, nakupenda sana.
Asante sana, nakupenda pia.
Aya, bye.
Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, ni mwenzako nao, kukupenda ndo ugonjwa wangu na nimeshazidiwa, wewe ndo dawa yangu wa kunitibia. Ah.
Halo?
Mambo.
Poa, mzima?
Niko poa. Vipi siku yako ilikuwaje leo?
Ilikuwa poa kabisa. Vipi wewe?
Poa pia. Umekula?
Eh, tayari ndio.
Umeshiba lakini?
Ndio. Kwa nini unauliza hivyo?
Amna. Nataka tu kujua kama umekula na umeshiba. Si unajua usiku ni mrefu.
Ah, okay. Asante sana. Mimi nimekula na nimeshiba.
Ah, sawa. Unalala saa ngapi leo?
Muda sio mrefu hapa.
Basi sawa. Namuomba Mungu ulale salama. Mungu akulinde usiku wote huu. Uote ndoto nzuri, uamke salama ukiwa na afya njema. Amin.
Amin. Asante sana na wewe pia.
Aya, lala eh.
Aya.
Nimezama kwenye mapenzi, nimezama mimi, nimetumbukia, nimezama kwenye bahari ya mahaba, nimezama mimi, nimepotelea. Ah, mm, mm, mm.
Karibu sana baby.
Asante sana. Na surprise yako hapa.
Ehe, ipi tena hiyo?
Fumba macho yako. Aya, fumbua. Hiyo ni kwa ajili yako.
Jali wewe. Nimejipiga piga kidogo nimeona nikupe hiyo kama nilivyokuahidi kuhusu kurekebisha hapa nyumbani. Kwa hiyo utajua mwenyewe utafanya fanya vipi.
Asante sana, yani umenipiga sapoti mno. Asante sana mpenzi.
Au usijali. Unajua nikiwa kama mwanaume ni wajibu wangu kuhakikisha namsapoti mpenzi wangu kwa hali na mali.
Kumbe watu walioko kwenye mahusiano ndio wanaenjoy hivi jamani. Kusapotiwa ni jambo zuri sana na linapunguza mzigo.
Sio wote, lakini naona ni wajibu wa kila mwanaume kuhakikisha namsapoti mwenza wake.
Hapa sasa nitapambana, alafu nitaongezea hela kidogo tu, alafu ninunue mazagazaga. Eh, niambie. Upo dukani? Da. Unataka kwa leo? Sasa hivi yani? Da, aisee. Basi sawa, nakuja. Nakuja hapo sasa hivi.
Vipi?
Ah, baby. Nimepata mteja wa dharura, inabidi niende dukani.
Ah, mwambie hujafungua leo. Si upo na mimi hapa?
Ah, sawa, ila huyu ni mteja wangu ambaye huwa anachukua nguo nyingi sana. Yaani nikimkosa huyu nitakuwa nimekosa hela, inabidi tu nikamhudumie.
Ah. Yaani ndo kwanza nimefika. Nimekuja tukae wote tuongee kuhusu future yetu. Tudiscuss mambo mbalimbali kama wapenzi, alafu unataka kweli uondoke uniache kisa mteja?
Ah, ni sawa, ila naomba unielewe kidogo basi. Huyu ni bosi wangu, ni mteja wangu huyo. Hii ni hela mpenzi.
Da.
Sikia, we kama vipi nisikilizie hapa, mimi naenda kumfungia mzigo alafu narudi. Nikukute basi hapa au vipi?
Halo?
Habari za mchana.
Salama, vipi wewe?
Salama tu, nimekumisi.
Ah, sawa, asante. Niambie.
Uko wapi sasa hivi?
Kuna sehemu tu nipo.
Ah, umekula lakini?
Ah, bado bado.
Jamani, kwa nini? Kwa nini hujala mpaka sasa hivi?
Ah, basi tu ila nitakula tu.
Saa ngapi sasa?
Muda wowote tu.
Mfanya ule bwana. Unajua sio vizuri kukaa na njaa muda mrefu, utapata vidonda vya tumbo.
Ah, usijali. Nitakula tu. Asante pia kwa kujali.
Ndio ufanye ule tena sasa hivi.
Aya, sawa sawa.
Takuwa nakupigia nikuulize kama umekula. Oloko usile sasa. Takuchapa.
Sawa, nitakula. Asante sana Nuhu.
Aya, baadaye.
Aya, sawa.
Huyo atalegea tu.
Wewe niamini mimi mwanangu, mwanamme anapenda mwanamke anayemjali na kumheshimu, na hivyo vigezo vyote wewe unavyo. Yaani ni pole pole, taratibu mpaka anakuwa wako, na mimi nipo bega kwa bega na wewe mpaka alililililili, yaani vigelegele.
Asante sana mama, nitafurahi sana siku nikifunga naye ndoa.
Anza kufurahi mwanangu, maana naiona kabisa ndoa yenu. Hana dalili yote ya kukataa yule.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Yaani nimekupa moyo wangu, nimekupa mwili wangu, lakini umeshindwa kabisa kunitunza.
Jamani mpenzi, usiseme hivyo. Mbona mimi nilikuwa nakupa kila kitu?
Hapana bana, mimi nikiwa kama mpenzi wako, kwa natakiwa unipe mahitaji yangu muhimu tena kwa wakati, lakini wewe unipi.
Da, sasa si kidogo kidogo mpenzi na wewe.
Mimi naona siwezi kuendelea na wewe, maana unanipotezea muda wangu, unanichezea yani. Alafu huu mwili wangu sio wa mchezo.
Baby, usiseme hivyo, mi nakupenda bwana. Tusiachane mpenzi wangu.
Unanipenda lakini uniwezi. Mimi nahitaji matunzo. Matunzo kwako zero.
Nipe nafasi nyingine, mi nitajitahidi. Si unajua wewe ndo handsome boy wangu. Ukiniacha mi nitapata wapi mwingine kama wewe?
Yaani kupe nafasi nyingine ili uendelee kunichakaza? Ona.
Ona nilivyochakaa kwa ajili yako. Hapana bana, achana na mimi.
Usinifanyie hivi, mbona unanitesa hivi? Ni vibaya hivi, sio vizuri hivi, usinifanyie hivi. Ah, mm, mm, mm.
Yaani bora ulivyomwacha yule, maana alikuwa hajui nini maana ya kumtunza mwanaume.
Ndio hivyo, mzinguaji yule.
Achana naye huyo, mimi nitakuwa nakupa hela zaidi yake. Nitakupa kila kitu kwa wakati. Wewe mwenyewe utaona.
Kweli mamtu? Itakuwa unyama sana. Si unajua mimi napenda kuishi vizuri. Kwa hiyo ukinizingatia, tutadumu sana.
Usijali kwa hilo. Yaani ondoa shaka kabisa.
Hello?
Mambo?
Poa. Uliona funguo eh?
Eh, niliona. Asante sana na pia samahani.
Umezingua sana. Sasa ndo nini kunisubirisha kama vile? Kama ulikuwa unajua urudi mapema si ungesema?
Najua ila nisamee tu. Mambo yalikuwa mengi, nikapata na wateja wengine. Si unajua tena siwezi kuacha hela babangu.
Ah, poa bwana.
Naomba unisamee mpenzi. Oya. Nisamee.
Okay, fresh, haina shida.
Umenisamee?
Ah, nimekusamehe.
Poa basi mimi nalala maana nimechoka sana. Tutaongea kesho.
Sawa, siku mwema.
Na wewe pia bye.
Kazi yako inaenda kukamilika mjomba.
We, ankali kweli?
Hivi kuna kitu kinaweza kushindikana kwa Fotu Cheupe Dawa?
Hakuna ankali. Na mimi ndo maana nakukubali Cheupe wangu. Haya, nipe updates hizo.
Yule kijana nishamtia hapa. Na kashamwacha yule mpuuzi.
Ah, safi sana ankali, asante sana. Alafu usimuite yule mpuuzi, anaitwa Akena. Ujue yule mimi ndo roho yangu, nampenda sana na ninafanya yote haya kwa ajili yake ili nimpate.
Ah, sawa. Kwa hiyo ndio hivyo. Hapa kilichobaki wewe unazingatia viela vya kumwonga yule kijana ili wasije karudiana.
Ah, yani usijali kwa hilo ankali, nitakupa pesa za kutosha, pesa za wewe kumwonga yule kijana, pesa za wewe kunywa maji. Yani nitahakikisha natoa pesa mjomba, mpaka hilo penzi hilo lililopo baina yao halitokuja kurudi. Yani lio ndo limevunjika mazima mjomba. Umenifurahisha wewe ankali, na nitahakikisha ili swala likiisha, likikamilika kabisa, yule mtoto akarudi akawa katika himaya yangu, nitakupa nawe zawadi yako ankali.
Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, ni mwenzako nao, kukupenda ndo ugonjwa wangu na nimeshazidiwa, wewe ndo dawa yangu wa kunitibia.